Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee.
Na mtazamaji wa Global TV, karibu tena, tunaendelea kuzungumza yale ya kimichezo. E bwana, shauku kubwa ya wapenda soka walimisi sana shabiki kindakindaki mwanachama wa Young Africans. Huyu si mwingine bwana Kigelegele. Nilikuwa nakutana komenti nyingi sana ambazo wanamuulizia Kigelegele yuko wapi. Leo atakuwa na mengi ya kujibu, alikuwa wapi, huenda alipumzika kidogo, lakini nilivyomuona tu nikasema nifanye naye kipindi aweze kutuambia zaidi. Bwana, mambo vipi?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Yanga ndani mtiti, nje mtiti, Yanga ndani mtiti, nje mtiti. Piga mete, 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 Shashaman, piga mete, piga mete, piga mete, piga mete, piga mete, Kangwanda, piga mete, piga mete, piga mete, Yanga ndani mtete, nje mtete. Yes, I know you miss me and me I miss you so much. Nimewakumbuka sana na wapenda sana. Ile shauku yenu ya kutaka kujua Kigelegele alikuwa wapi, yuko wapi. Kwa ufupi tu, maneno ambayo ukikaa unatafakari mwenyewe, nitawaambia kwa ufupi ni kwamba wewe tambua tu kwamba Kigelegele nimerejea, Kigelegele is back. Kwa hiyo cha msingi na cha kuambia ni kwamba changamoto ndio chanzo cha mafanikio. Niko mjini, nipo, nilikuwepo, sasa nimerudi kwa ajili ya kuliendeleza gurudumu letu la kulisongesha la Young Africans. Yanga hii, Yanga ya mkate na siagi, Yanga hii ya ukisikia nyama ni nyama, hakuna kitu kinaitwa dagaa nyama. Ukisikia dagaa nyama, tafuta hela wewe, hakuna kitu kinaitwa dagaa nyama. Nyama ni nyama, dagaa ni dagaa. Tuko ndani ya Yanga Afrika hii. Ya jamani, Yanga hii. Mimi kipindi kile kwenye zile sherehe tu ya kwanza ya wiki la mwananchi nilimisi, niliumia sana, ila basi kutokana na hiyo kichwa nilichowapa cha kwamba changamoto ndio chanzo cha mafanikio, basi tunazika, tutaki kuongea mengi sana.
Na haukuwepo.
In short ni kwamba tumerudi. Niliumia sana watu wangu kuwakosa, kushiriki nao pale, kuwaona kina Shashamani wakitambulishwa, kuwaona kina Albert Kangwanda wakitambulishwa, kuwaona akina
Akina nani?
Selemani we Sele Sele unawaumiza makolo Sele hakuna namna Sele Sele piga mzigo kaka, upo ndani ya Young Africans, timu ambayo yani sisi hatuna mashaka, hatuna pressure. Kikosi hiki ni kwa ajili ya kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania msimu huu. Hii Yanga nilivyoiona haraka haraka, hii Yanga isipoleta kombe la klabu bingwa msimu huu, basi italeta medali au vyote kwa pamoja. Amini ninachokwambia. Nilikuwa huko nyumbani naangalia, nikifuatilia kosi langu, kuna jambo ambalo linijia ndani ya moyo nikasema kwamba wana Yanga, uwe ni mwanachama, uwe ni shabiki, uwe ni mpenzi, uwe ni mwana group, uwe ni mwana nini wa matawi, jicho letu sisi kama mashabiki, Yanga hii sio Yanga ya kiongozi, sio Yanga ya bosi au Yanga ya nani au Yanga ya Kigelegele, Yanga sijui ya Ally Kamwe, Yanga ya nani.
Lipi hiyo?
Hii Yanga ni ya kwetu sisi wote, wakina GSM, wakina engineer, kina Albert Kangwanda.
Kangwanda, Albert.
Sisi mchezaji akija tu anapewa, anakuwa mwanachama kwanza. Kwani rais alisema siku ya utambulisho wa X Factor, rais wangu wa klabu ya Yanga Afrika alifungua kodi.
Wote
Ukiona mchezaji kasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, anaanza kuwa mwanachama, alafu ndo anacheza Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi nikwambie, ikiwa kama ni timu yetu sisi mashabiki na wanachama, jicho letu tuwasaidie viongozi wetu kuwalinda wachezaji wetu, uwalinde kwa imani, iwe ni imani ya kuswali au kusali, iwe ni imani ya utamaduni. Pambana kuhakikisha tunawalinda wachezaji wetu.
Kuna majeruhi ambao unakuwa tunayapitia, ukiangalia sio majeruhi majeruhi kweli, ni majeruhi picha yanayoletwa na mambo ya tumoshimoshi. Una uwezo wa kupiga tumoshimoshi, piga. Una uwezo wa kupiga dua, piga dua. Kuswali, kusali, sali sana.
Siwaache wachezaji wapambane.
Wachezaji tusiwaache wapambane wenyewe, eti wakiwa kwenye pichi pale wapambane kutupa pointi tatu, bado sisi tuna relax, tunasubiri pointi tatu, tuwapambanie. Wanapokuwa na afya njema, ndipo sisi wanatufanyia vizuri kazi ile ambayo tunakuwa tunahitaji sisi, tunapata pointi tatu na kuendelea kutetea vikombe vyetu. Mwisho wa siku tunaendelea kuwa mabingwa, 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 tunaendelea kutetea mpaka 2030.
Bwana Kigelegele, bila shaka kwa mara ya kwanza msimu huu ndo unaenda kuishuhudia live Young Africans.
Kabisa, ndo nakwenda kuishuhudia live Yanga Afrika yangu ndani ya pichi ya nani huyu KMC Complex. Nakwenda kuiangalia mechi yangu kwa muda ambao sikuwahi kuingia kwenye mechi ya Young Africans iliyopangwa kwa muda kama huu wa leo wa saa 3. Leo ndo naenda kuiangalia mechi hii ya muda wa saa 3. Kwa hiyo nimeanza na rekodi mpya ya kipekee ya kuishuhudia Yanga muda wa saa 3 ikicheza dhidi ya hawa Pamba Jiji. Pamba Jiji tunawapenda, lakini pointi tatu tunazipenda zaidi. Sisi ni Young Africans and I know there's no team can compare with us because we have special players, professional players. We have Shalalu Shashamani Shalulile from uko kwa Madiba huko.
Namibia. Kwao ni Namibia eh?
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi.
Namibia.
Namibia
South amecheza sana soka, yes. Mamelodi Sundowns.
Akaenda mpaka huko kwa Waarabu na nini. Tuna mtu ametoka Zambia, Albert Kangwanda, hatari tu. So unaweza ukaona ni jinsi tulivyochanganya radha hizi, eh? Ladha. Nikikumbuka lile goli lilofungwa, maana hii Yanga baada ya kukwambia Yanga ndani mtiti nje mtiti. Kwa hiyo hata waitwa wapigwa miti, wapiga miti, kwa sababu kama kuna timu haijapigwa miti na Yanga anyoshe afanye kama anajikuna. Kuna watu nani?
Bado hamjakutana nazo.
Timu gani?
Si msimu huu au unazungumza
Mimi ni kisiasa. Kuna timu miongoni mwa hizo timu ambao ukitaja hiyo timu huwa imewakilisha hao wengine wanaosema hatujacheza nao. Kwa hiyo ukishamtandika tu huyo na hao wengine umewatandika, kwa sababu kuna mtu alipigwa mti mmoja pale, nilikuwa nafuatilia kwenye Azam TV. Anakuambia Azam TV kimewaka burudani kwa wote. Ila sasa ile burudani kwa wote ni burudani kwa Yanga Afrika. Kuna watu
wengine ni mateso tu.
wengine ni mateso. Haki ya Mungu. Maana kuna watu wanaangalia mpira roho mkononi, ile timu yao ile. Kwa hiyo tulivyocheza nao ngao ya jamii, kashushwa mti pale ni Albert Kangwanda. Niliona pesi ilitoka kwa Hussein kwa Shabalala ikamfuata Boka, Boka kamwaga maji ikamkuta, niliona.
Hivi Boka na Shabalala wote ndani.
Sasa hivi Boka, Shabalala wote ndani, halafu wanakupa na matokeo. Yanga hii unaiangalia, sio unaangalia tu inacheza, unaangalia timu unapata matokeo na macho yanapata burudani. Sisi ndio Young Africans. Dada, Yanga hii mimi nasema, si umeniona hapa nimeenda nimefanya diet.
Na kuona ni kama Kigelegele sio yule bwana.
Nimefanya diet.
Mwili kidogo umeshuka hivi.
Umeona? Sio umeshuka. Mwili imefanya diet.
Fanya diet.
Diet Yanga hii unaweza kupata kisukari. Mimi nilikuwa nimeshaanza kuwa mishavu, lakini nimeamua kufanya diet. Kwa hiyo nilivyorudi nimefanya mambo mengi nyumbani, diet kidogo na nini. Kwa hiyo sasa nimekuwa special kwa ajili ya kuendelea kuenjoy na raha za Young Africans. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, Yanga hii tunapopata hizi burudani mpaka wenzetu wanatuonea wivu, tuendelee kuilinda Yanga yetu. Leo bwana mimi ninakwenda kuangalia kwa jicho la nyama, macho kwa macho, eyes to eyes, kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza toka wamesajili.
I love you my team. I love my team, Young Africans. Heo. Kwa hiyo mpango mzima twendeni uwanjani.
Unatamani nani leo aende akafungue
Akaunti ya magoli au
akaunti ya magoli mbele yako? Yaani ile unaona sasa ile live nani?
zile raha nilizokuwa naziona kwenye TV, Azam TV. Kwa kweli nisiwe mnafiki, Nisiwe na upendeleo kwa Yanga hii ilivyonenepa nenepa hii ya raha. Mimi mchezaji yeyote ukifunga goli utakuwa umeweka furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu na mioyo ya wazazi wangu niliowaacha sasa hivi huko nyumbani, na itakuwa ni zawadi kwa wazazi wangu, maana nimewaambia ninakwenda nikaendelee kupata raha na kuisupport klabu yangu ya Young Africans. Saizi mnaona kigelegele kinavyotoka, kwa sababu ni siku nyingi nilikuwa sijakigonga.
Watu watakuwa walikimisi sana, walikuulizia sana.
Yanga ndani mtiti, nje mtiti, ndani mtiti.
Ndio unaondoka kama Shalulile au?
Mtiti. Shalulile huyo anakuambiaje?
Eh bwana wewe, huyo ndio kigelegele kutoka hapa nje KMC, na hivi ndivyo hali ambavyo inaendelea. Tuendelea kuzungumza na mashabiki, watuambie wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huo. Hakikisha una subscribe, comment na kulike ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Nikukumbushe tu mchezo unaanza majira ya saa 3 usiku. Karibu sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.